Sisi ni watawala kwa asili, sisi sio watu wa kunung'unika. Unawezaje kukata tamaa ya maisha wakati unapumua bure? Hakuna mtu anayekuambia ulipie pumzi. Ukishajua kwamba tabia ya Mungu, yeye anajua kila kitu na we ni mfano wake, kwa hiyo na wewe unatakiwa ujue kila kitu. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, alafu mwishoni kule anasema Mungu akaona vema. Mungu anapoona vema, manake kila kitu kimekamilika. Mungu anakuona wewe umekamilika, halafu wewe unajikataa, unasema mimi sijakamilika. Sasa sisi kwa nini tunakuwa wanyonge? Kwa sababu tumeshindwa kutambua kwamba ndani yetu kuna nguvu. Ukishajua kwamba tabia ya Mungu, yeye anajua kila kitu na wewe ni mfano wake, kwa hiyo na wewe unatakiwa ujue kila kitu. Tu program akili kwa upya, tuache program za umaskini. Mimi ni maskini, tuache program za kulalamika, maana sisi tumeprogramiwa kwa namna hiyo. Malalamishi, tumeprogramiwa kuamini kwamba hatuwezi kufanikiwa, lakini pia tumeprogramiwa kwamba sisi hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo sisi hizo programs tukizielewa katika akili zetu tunaweza tukazidelete zote, alafu tukaingiza program mpya ambayo itatusaidia sasa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini sio hivyo tu, kuna pili ambayo inasema ni perfect, omniperfect, kwamba Mungu yeye ni mkamilifu. Kwa kweli kunakuwa na vitu mbalimbali ambavyo pengine hata mimi nimesikia anasema mimi sio mkamilifu. Watu wanasema mimi sio mkamilifu. Swali la msingi anasema hivi, Mungu akaona Mungu akasema na tufanye mwanadamu kwa mfano wetu. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Alafu mwishoni kule anasema Mungu akaona vema. Mungu anapoona vema manake kila kitu kimekamilika. Na kama kila kitu kimekamilika, wewe mwanadamu leo unawezaje kusema kwamba wewe hujakamilika? Mungu anakuona wewe umekamilika, halafu wewe unajikataa, unasema mimi sijakamilika. Kwa hiyo lazima tutafakari upya hii program ambayo ipo kichwani kwetu ya kutokamilika, ndio inatusababisha tuchelewe katika maisha yetu. Jambo la tatu, Mungu yupo mahala popote. Kwa kitaalamu tunaita omnipresent. Ukiangalia dhana ya omnipresent kwamba Mungu yupo mahala popote wakati wowote, tafsiri yake fupi ni kwamba hata sisi wanadamu tunao uwezo wa kuwa mahala popote muda wowote. Maisha yetu asilimia 99 ni ya ndani, wala sio ya nje katika mfumo wa mwili, kwa sababu mwili tuliokuwa nao.
Amwambie apunguze sauti kidogo, anaharibu kipindi.